Hivi ni mara ngapi nikwambie kwamba nakupenda? Imeshakuwa wimbo wa taifa sasa. Kila siku Zubeda nakupenda, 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 lakini wala haunielewi. Zubeda, fahamu kabisa kwamba siku zote bustani ya mapenzi hulimwa kwa maneno, huvunwa kwa vitendo. Sasa kwa nini usinielewe tu?
Una muda mrefu sana unanifuatilia. Nafahamu kuwa sikupendi. Na sikupendi, sikupendi, sikupendi. Lakini kwa kuwa umenilazimisha, nimekukubalia uwe mpenzi wangu. Lakini mpenzi wangu, kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe. Unisaidie 200,000. Je, utanipatia?
Ulikuwa unataka lini leo?
Hata leo leo tu kama unayo, unaweza kunipatia.
Kwani huwezi kunipa muda? Kama siku 3 hivi, siku 4.
Sawa, nitakupatia muda.
Uko tayari? Sasa asante sana.
Haya.
Mapenzi yo mapenzi, unayempenda kupendi, mapenzi haya.
Mama, jitahidi basi unywe uji mamangu. Na imani kaka huko alikwenda lazima arudi na pesa tupeleke hospitalini mamangu. Basi jitahidi unywe uji wala upate nguvu japo hata kidogo tu. Sawa mamangu.
Mjomba, hebu fungua. We mjomba. We unalalaje mpaka sasa hivi kweli? Huu ni muda wa kulala sasa hivi.
Mjomba joto bana.
Joto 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 gani joto gani? Yaani wewe toka umeferi shule. Ni shida tu. Yaani sasa hivi ni muda wa kulala, unaweza kulala sasa hivi.
Mimi nakwambia kwamba yani ako ka uvivu kako katakutawala mno. Umeshakuwa mvivu kweli tangu umeferi huko shuleni ni kulala tu. Wenzako sasa hivi wanapiga kazi kule, wewe umelala ndani. Yaani hata manager wa benki hawezi kuwa anapumzika kama unavyolala. Una hela gani wewe sasa hapo mpaka unapumzika hivyo? Eh? Unalala sasa hivi? Njomba, tusikorofishane.
Sasa mjomba, wewe unanigombeza tu mimi. Ya kwako wewe uyaoni. Mjomba, umri wako huu kweli wa kuishi bila mwanamke? Eh? Au unachukua sheria mkononi?
Swala la mimi kuishi bila mke wewe linakuhusu nini?
Yaani mimi nashindwa kuelewa au kuamini kwamba wananchi walikuamini vipi mpaka wakakupa uongozi wewe ukawa balozi wao wa nyumba kumi. Eh? Mke huna. Yaani wanachukua fisi wanamkabidhi zizi la mbuzi. Kweli mjomba?
Sasa wewe unachohoji ni kitu gani? Wananchi wewe upo kwenye akili yao. Wameniona mimi ninafaa. Mimi nina sifa zote za kuwa balozi. Ndio maana hapa mimi ni kiongozi wao. Tena sio wao mpaka na wewe ni kiongozi wako. Yaani mimi ni mjomba wako halafu tena ni kiongozi wako wewe. Sasa hayo mambo mengine usitake kuchimbua sana. Unachimbua nini? Sasa sikiliza. Mimi naenda kule kwenye matafari kule. Nikaone wanaofanya kazi wanaendeleaje, lakini pia na mimi nikafanya kazi zangu kule kule. Nakupa maelekezo. Hapa natoka na kuacha wewe. Maelekezo na kuacha maelekezo sasa na kuachia wewe. Watakuja watu wa kesi, wakija wale wa kesi wale wanaonihitaji mimi. Wakija waambie kwamba wanisubiri. Nitakaporudi nitakuja kumaliza kesi zao. Sasa nitoke na wewe ufanye mambo yako, maana akili yako nakujua. Na mimi unanifahamu vizuri. Sasa nikute taarifa tofauti, watu wamekuja, umewavuruga, umewapa taarifa zingine, umewapa nani maelekezo ya namna tofauti. Utakuja uniambie uko futa guramboko. Unaelewa?
Unaenda bila basketi?
Hebu nitolee sasa baiskeli. Sasa kama umeshajua mbona yani muda wote huu ninaongea mpaka nikwambie nitolee basi. Toa haraka.
Nilijua si mitano tena.
Mitano ndio yenyewe. Unacheza na mitano. Yaani huyu mama ndio mwenyewe sasa. Yaani mitano tena lazima apate. Anachache kupata mama huwa anatufanyia, anatuletea vitu vizuri, vitu adimu kama hivi.
Mama amewasaidia sana viongozi wa chini.
Sana. Sasa umebaki wewe mjomba. Kama umepoteza kwenye shule sasa unafikiri utafanya kitu gani kingine? Nilikwambia kwamba nikupeleke kwenye ufundi, ukakataa. Wewe unataka nini? Baki nyumbani sasa ulime.
Sawa mjomba.
Jitahidi ulime. Zingatia nilichokwambia.
Mama, mimi nina imani jua linapochomoza basi huchomoza na riziki za kila mmoja hapa duniani. Nina imani kabisa leo nitapata. Mamangu, mimi nakuahidi pesa ya kwanza nitakayoipata basi nitakuletea wewe mamangu. Mamangu, mimi nitakutibia. Napambana kwa ajili yako mama. Dada, acha kulia basi. Mbona mimi napambana?
Mwanangu, nakuombea na kwenda ufanikiwe. Imani pekee ndio inasababisha upate.
Ninaumwa sana mwanangu, naomba ukatafute, nataka kwenda hospitali kuombea fanikiwe mwanangu.
Mimi nadhani mama nimekuelewa. Asante kwa baraka zako, mimi nitapambana kwa ajili yako. Mimi naomba nikuache mama.
Kanda mpenzi wangu, nina muda mrefu sana sikuoni. Nilikuwa na maumivu moyoni, ila ninayo furaha. Ulishindwa kunioa wewe kisa una pesa ya mahari. Pesa nimepata, nitakupatia wewe ili ukatoe. Je, upo tayari?
Ndiyo, mimi niko tayari kwa sababu siwezi kushindwa kumeza aliyakuwa tayari umekwisha tafuna. Nitakuwa mtu wa ajabu sana. Na Zuu, mimi nakupenda sana, yaani nakupenda sana sana sana. Ni mwanamke ambaye umetokea kumteka Kanta kabisa. Kama utojali basi nilikuwa naomba ifikapo saa 9 uje nyumbani pale, mjomba atakuwa hayupo. Kwa hiyo tupate hata muda wa kuzungumza vizuri, kuongea, kuweka mambo sawa. Siku yetu itaendaje, siku yetu ya kumbukumbu, siku yetu ya ukumbusho wa maisha yetu. Nitafurahi sana kama utakuja.
Basi sawa, mimi nitakuja.
Kweli? Wow.
Mapenzi yo mapenzi, unayempenda kupendi. Mapenzi.
Sasa kijana wangu, kama ambavyo umepata taarifa, nilikuwa nakuhitaji, kuna kazi nataka nikupe. Unajua lile tanuru langu lile la matofali lile tayari limeshapangwa. Sasa nilikuwa nafikiria hapa, nakawa nafikiria kwamba nitapataje kuni? Yaani kuni zipo mbali kwa sasa hivi. Nikawa nawaza sasa kwamba wa kunikatia ni nani? Lakini sasa nikafikiria kwamba angalau nikupe taarifa. Malipo nafikiri hakuna shida. Bei zetu si unazijua.
Vizuri tu.
Na nafasi vipi ikoje? Utaweza kufanya hiyo kazi?
Mzee wangu, kwa nini nikose muda wakati sina kazi? Yaani sina hela niache kazi? Mzee wangu nitafanya. Kwanza nimefurahi sana.
Nilitemegea majibu kama hayo. Ndio maana nakukubali sana. Yaani wewe huwa ni jembe langu. Sikutarajia, yani sikutarajia kwamba ungekataa. Yaani hilo kwa kweli mimi sikutarajia. Sasa kama umekubali na hilo, yani umekubaliana na hilo, nafikiri sasa wewe nenda kaanze kazi. Kwenye swala la malipo wewe unalijua. Koroji hajawahi kufeli. Kwa hiyo nafikiri ndugu yangu wala hata hamna shida.
Wala usijali mzee wangu, mimi mwenyewe mtu wa kazi na sheria inafuata mkondo wake.
Kwa majibu haya, mwamba umepata kazi. Shoka litakuwa jepesi.
Naingia kazi.
Kapige kazi kijana.
Haina shida mzee.
Safi. Hawa ndio vijana tunaowataka sasa. Kwenye kijiji letu yangekuwepo kama mavijana ya hivi mangapi, mambo yangekuwa mazuri. Sawa.
Angalau nimekuona, maana nimezunguka kokote nikiwa namtafuta kaka sijamuona. Mama nyumbani ni mgonjwa sana, amezidiwa, na kaniagiza nikamtafute kaka, lakini sijamuona. Wewe ni rafiki yake, sijui umemuona wapi?
Hapana dada yangu, sijamuona, ila hilo jukumu niachie mimi kwa sababu mimi ni rafiki yake. Nitalishughulikia kwa sasa, nitaenda kumtafuta.
Basi sawa, acha mimi nirudi nyumbani nikamwangalie mama, ila naomba ujitahidi sana.
Usijali dada yangu, wewe unaweza ukarudi, mimi nitalishughulikia hilo kwa sasa. Sasa hivi tu dada yangu, usijali.
Basi sawa, jitahidi.
Hamna shida dada. Habari yako Zubeda? Sijui utakuwa umemwona Mansur. Mama yake ana hali mbaya sana kule nyumbani. Kwa hiyo alikuwa anahitaji angalau amuone kidogo ili ampe maneno ya usia kidogo. Namtafuta ili nimpeleke pale nyumbani.
Usitake kuniharibia siku ya simu. Habari za ukawa unanifuatafuata kuniuliza kuhusu Mansuri, naishi naye mimi? Alafu mimi mwenyewe nina mambo mengi kibao tu ya kufanya, kazi tu kupotezea na muda, muone.
Mapenzi oh, mapenzi, unayempenda kupendi, mapenzi haya, mapenzi oh, mapenzi, unayemtaka kutaki, mapenzi mabaya, mwenyewe nilikufanya chaguo, kumbe mwenyewe nawe una chaguo lako. Mapenzi mabaya, tena nikakuweka moyoni, kumbe.
Kaka samani si. Nilikuwa namuulizia mzee Ngoroji, sijui nimemkuta.
Una shida na mjomba?
Ah, kumbe ni mjomba wako wewe.
Ndio.
Nilikuwa shida naye ndio, kwa sababu aliniagiza miti hiyo.
Sawa. Aliniachia maagizo kwamba kuna mtu ataleta magogo, alisema nikupatie hii hapa.
Asante sana kaka, nashukuru sana. Mfikishie taarifa kuwa nashukuru sana.
Lakini vipi, mbona furaha imezidi kipimo, kulikoni?
Kaka wewe acha tu, acha, lakini leo furaha kubwa sana, nashukuru.
Sasa hapo umepokea 2,000 tu, umefurahia kiasi hicho. Vipi ukipokea 200,000 itakuwaje?
Kaka wewe acha tu, sina cha kukwambia sana, lakini nina furaha, yaani nina furaha sana, nina furaha na amani pia. Mfikishie taarifa, mwambie kwamba Mansuri anashukuru sana. Asante sana kaka,
Sawa, hamna shida.
shukrani. Kwanza nikutake samahani kwa sababu nimekuleta pembeni kidogo.
Kawaida tu.
Sema nina furaha sana kwa sababu nimepambana sana, nimehangaika, yote kwa sababu yako, na ile pesa mimi nimeipata.
Kweli? Umeipata?
Naomba nikupatie,
Basi nipatie.
usichukulie katika thamani ndogo sana. Hapana, kwa kuwa nimeitoa kwa upendo, hakika ni pesa kubwa sana, na na imani mimi nitamaliza. Naomba upokee.
Hii pesa ndio nilikuomba.
Hapana, hujaniomba hiyo,
Nilikuomba shilingi ngapi?
uliniomba 200,000.
Hasa ndio 200,000.
Hapana, lakini nina imani kwamba napunguza pale kwenye 200,000 tayari imeshashuka, lakini pia ndio Mungu anijalia kupata hicho, nikaona isiwe shaka, acha nikuletee nipunguze kidogo.
Nimefurahishwa na mapambano yako.
Lakini fungua kwenye nipe zawadi yako.
Nilipambana kwa kila hali nipate mali yako, nikamwacha mama. Yalonikuta aibu kwangu, maumivu yamejaza moyo wangu. Mjinga mimi, o mapenzi, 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 mapenzi mabaya, o mabaya. Mapenzi, mapenzi, mapenzi mabaya.
Vipi hali ya mama?
Kama unavyoiona, yaani leo kashindwa hata kula. Kaka, kama angalau una hata 1000 au 2000 basi kamnunulie dawa. Ona hali yake inazidi kunyong'onyea tu.
Sawa, usilie.
Tazama, tumebaki na mama tu, na mama hali yake ona ilivyo mbaya. Kaka,
Dada, mimi na imani hivi jinsi unavyolia utaugua sasa na wewe, alafu nitabaki na nani? Mbona mimi napambana, nahangaika eh? Mimi napambana kwa ajili yenu, wewe na mama yetu pia. Bado ni mchana sasa, nitapata.
Kaka, ujue tu unavyojisikia mimi ninavyomwona mamangu na hali inaniuma kaka, tunashindwa hata kupambania mama yetu.
Inaniuma pia kwa sababu ni mama yangu, lakini mbona sijakaa ndani, ninapambana. Yaani ni kama unanilaumu sasa. Mbona napambana? Basi sawa, nimekuelewa. Acha kulia sasa. Sawa. Basi acha mimi nitoke basi nikaangalie.
Dazu, kitu nataka nikuulize. Hivi kwa nini yule bwana ana kazi kumkataa? Kwa nini? Hadi pale wanaishia mkaka wa watu jamani. Hivi kwa nini unamfanyia hivi? Eh? Bwana ni mstaarabu tu. Dazu, simfanyie hivi, hebu tu mkubalie. Achana na hawa kina Kanta, eh? Hasa Kanta anakupatia nini jamani? Dazu, mjali anayekupenda. Yule mimi najua Kanta hakupendi hata kidogo, anataka kuchezea tu.
Ni kweli kabisa, kwa maana mapenzi ni hisia, na yule mkaka ana hisia na wewe.
Mashoga zangu, mnachokisema ni sawa, lakini kumbukeni Kanta nampenda sana tena sana. Mnapokuwa mnaniambia niwe na yule kaka, nashindwa kuwaelewa kabisa. Kwanza mi naona hapa yani jua limezidi kuwa kali, twendeni nyumbani.
Lakini tambua upendo ni kama maji yanayotiririka kufuata mkondo wake. Ah, basi tuondokeni.
Mapenzi yo mapenzi, unayempenda kupendi, mapenzi haya. Mapenzi yo mapenzi, unayemtaka kutaki, mapenzi mabaya.
Marahaba. Jambo. Naona mnaendelea na kazi hapo, safi, mambo yanaenda vizuri.
Yes, ya tunapambana.
Sawa.
Ya. Tupo mzee wangu.
Sawa tu. Ngoja niwaone hawa kwanza hapo. Bingwe batumami.
Uliho baba.
Ni hunimo.
Tunaendelea pole pole.
Bona chihokaga gete saya.
Tulile.
Yo. Bakungwentereshiriwa. Tumamaki. Yeka bashimbe.
Nolo mami chembe.
Bakungwenhela. Nyinyi mbona mpo wenyewe? Kanta yuko wapi?
Kanta ameenda nyumbani. Alikuwa hapa na juu, kwa ameondoka naye.
Ameenda nyumbani kufanyaje? Anaacha kazi hapa, ameenda kufanyaje nyumbani?
Sisi hatujui.
Sasa bosi, umekuja wewe peke yako tu, chakula vipi? Tunakulaje leo?
Nyinyi piga kazi basi hapo. Chakula una wasiwasi wa nini wewe? Chakula piga kazi, chakula wanamletea.
Bosi, tuna njaa.
Sawa, si mpo kwenye kazi, wanamletea chakula, usiwe na wasiwasi, wanamletea chakula. Piga kazi.
Hali ya mama kama unavyoiona inazidi kuwa mbaya tu. Ina maana kaka, toka asubuhi hujapata hata pesa hata kidogo. Hivi na baraka yote mama anayokupatia, hivi kweli kaka unaweza ukaniambia kweli umekosa toka asubuhi? Hivi kweli kaka huna pesa hata kidogo? Au pesa unazo umezibana tu kwa mambo yako mengine? Tambua huyu ni mama yetu na hatuna mama mwingine, na huyu si katuhangaikia mpaka tumefikia umri huu, lakini wewe naona kama vile ninapuuza. Kaka, sinaongea na wewe.
Hela sina. Sijapata, kama nikipata nitaleta, wala usijali.
Angalia hali ya mama inazidi kuwa mbaya. Hivi nahisi mama akifa sisi tutaishije? Tambu hatuna mzazi mwingine zaidi ya mama, lakini wanafanya uzembe tu toka asubuhi mpaka sasa hivi. Kwani unakuwa hivyo kakaangu?
Lakini tambua kwamba mimi riziki sijipangii. Sasa masuala ya kufa mimi nahusika vipi? Kwani mimi nachukua hela na usinichanganye. Kama atakufa basi amekufa yeye kama yeye, sio mimi nahusikaje hapo? Pesa mimi na pesa na pesa na hem, niache.
Kaka
Usinisumbue.
sawa, leta kiburi tu.
Okay. Mjomba, hiki ndicho kimekutoa kule kwenye matofali kule kuja kufanya ujinga huu ambao nimeuona hapa eh? Yaani wewe unashindwa kufanya kazi kule, unakuja kufanya ufusika kwenye nyumba yangu tena na mwanamke humu. Mjomba, hata kama wewe ni mtoto wa dada yangu, usifikiri sina cha kukufanya chochote. Ukufute kuramboko ankurenikwa ujinga umeutoa wapi? Mjomba, ulichokifanya ni kitu kibaya, kitendo cha aibu mno. Natamani nikufukuzie, nikufukuzishe mbali utoke hata kwenye nyumbani kwangu hapa. Mjomba. Ye, bakosha mayanta kashi kweji. Ye. Hebu nitoke hapa.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mbona una hasira hivyo? Samahani kama nimekukera. Huenda ulikuwa umelala hapo nimekuamsha. Basi sawa. Mimi nilikuahidi kwamba pesa nitakupatia. Na ili uamini kwamba mimi nakupenda sana kuliko chochote. Mimi pesa nimeipata na ninayo. Nimehangaika sana.
Yote ni furaha yako. Nataka uwe na furaha. Mimi ninapambana, ninahangaika, yote kwa ajili yako wewe. Pesa hii hapa ninayo. Hesabu. Nimempa shilingi ngapi?
10,000,
Shilingi ngapi?
20,000,
Shilingi ngapi?
30,000, 40,000, 50,000,
Furaha kidogo.
60,000, 70,000.
Mimi nataka nikupe kazi kidogo. Usikie.
Kazi gani sasa?
Hii hapa hii.
Mapenzi yo mapenzi, unayempenda kupendi.
Jamani, jamani, jamani. Sasa ndo mambo haya.
Mapenzi haya, mapenzi yo mapenzi, unayemtaka kutaki. Mapenzi mabaya, mwenyewe likufanya chaguo,
Habari yenu?
Salama, shikamoo mjomba.
kumbe mwenyewe nawe una
Marahaba, hujambo?
Jambo, karibu.
chaguo lako.
Asante. Mansuri, vipi?
Naam kwa. Safi kaka.
Mbona uko hapo?
Nilipita kuangalia kazi kama kuna kazi. Naam.
Kumbe. Basi sawa. Lakini unajua kama nyumbani kwetu kuna msiba?
Mapenzi yo mapenzi, unayempenda kupendi. Mapenzi haya, mapenzi yo mapenzi, unayemtaka kutaki. Mapenzi mabaya, mwenyewe likufanya chaguo, kumbe mwenyewe nawe una chaguo lako.
Ah, basi tulia, tulia basi.
Mapenzi mabaya.
Sawa, naelewa basi. Nyamaza basi, eti nyamaza. Ah, basi jikaze, jikaze. Jikaze dadangu, jikaze, jikaze. Punguza. Jikaze. Jikaze usilie basi. Nyamaza basi, nyamaza dadangu, nyamaza. Nyamaza.
Mamangu, mama, nini umeniacha? Umeniacha mwenyewe mama, umeniacha peke yangu.
Jikaze basi. Jikaze basi, basi jikaze.
Kwa nini lakini mama?
Nyamaza basi.
Dada, nyamaza.
Jikaze basi. Ah, basi nyamaza. Ah, basi nyamaza dada basi.
Ila
Nyamaza dadangu, basi. Nyamaza, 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 nyamaza basi.
Kwa nini mama? Kwa nini mama umetangulia? Kwa nini mama umeniacha peke yangu mama? Kwa nini mama? Kwa nini umeniacha peke yangu? Kwa nini?
Nyamaza basi, nyamaza basi.
Kwa nini umewahi kuondoka mamangu?
Basi nyamaza.
Mamangu, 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 mamangu.
Ah, basi nyamaza, basi nyamaza, basi nyamaza, nyamaza. Naelewa basi, nyamaza, nyamaza. Nyamaza dada yangu. Naelewa basi, nyamaza basi. Nyamaza dada yangu. Basi nyamaza. Naelewa. Nyamaza.
Mamangu ameniacha. Mamangu ameniacha. Mamangu. Mamangu.
Nyamaza basi, nyamaza basi, nyamaza.
Mamangu. Mamangu. Mama.
Nyamaza. Basi jikaze, basi jikaze, jikaze.
Nyamaza dada.
Jikaze. Ah, basi. Ah, basi toka hapo.
Kaka, kaka, wewe yote ndio umesababisha. Nilikwambia utafute pesa tupeleke mama hospitalini, lakini wewe ulipeleka baba yangu kama ana mama ametuacha, ana mama ameondoka sasa. Kwa hiyo yana furaha yako, si ndio? Wewe kama kaka mkubwa ulitakiwa kufanya yote hayo, lakini wewe ndio umekuwa mzembe. Ana mamangu,
Hapana, haina namna.
Dada, acha.
Imetokea, imetokea, imetokea.
Mamangu, kaka nakuchukia.
Tulia dada, imetokea tu, haina namna. Nyamaza dada. Usilie. Nyamaza, nyamaza dada, nyamaza. Usilie dada.
Basi nyamaza. Nyamaza basi, basi nyamaza.
Nyamaza.
Nakuchukia, nakuchukia kaka.
Nyamaza basi. Nyamaza.
Usilie.
Isingekuwa wewe mamangu asingefariki.
Usilie.
Basi nyamaza, basi nyamaza, nyamaza, basi nyamaza.
Nyamaza basi dada, nyamaza.
Nyamaza basi.
Dada, imeshatokea, haina namna.
Jikaze basi, jikaze basi, jikaze, jikaze.
Nyamaza.
Mamangu, mamangu.
Jikaze.
Nyamaza, nyamaza. Usimlaumu sana kaka yako. Nyamaza.
Dada, jikaze basi, basi jikaze.
Nyamaza. Mama yangu, mama, mama, mama.
Ni mipango ya Mwenyezi Mungu basi, eh? Nyamaza basi, nyamaza, nyamaza. Jikaze basi, jikaze.
Mamangu, mamangu,
Naelewa basi, naelewa, naelewa, naelewa.
mamangu.
Jikaze basi.
Na kuona katika ubora wako. Vipi, unaelekea wapi?
Nilikuwa nakuja kwako.
Kule kwa mjomba?
Eh.
Kule kwa mjomba sasa hivi hakuingiliki kule. Yule mjomba sasa hivi analinda kama nini? Yaani anakaa kama yuko mawindoni. Kwa kule sasa hivi yupo nimemwacha. Hatuwezi kwenda. Labda tuongelee hapa hapa.
Kitu ambacho nataka kukuambia ni kuhusu ile pesa ya mahali nimepata.
Mara hii tu. Sasa ndo unadhihirisha kwamba wewe ni mwanamke na nusu.
Basi poa. Hela ya mahali yenyewe ndio hii hapa.
Mapenzi oh mapenzi, unayemtaka kutaki. Mapenzi mabaya, mwenyewe nilikufanya chaguo, kumbe mwenyewe nawe una chaguo lako. Mapenzi mabaya, tena nikakuweka moyoni, kumbe mwenyewe nawe una mtu wako. Mapenzi haya nilipambana kwa kila hali nipate mali yako, nikamwacha mama. Yalonikuta aibu kwangu, maumivu yamejaza moyo wangu. Mjinga mimi, o mapenzi, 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 mapenzi mabaya, o mabaya. Mapenzi, mapenzi, mapenzi mabaya, o mabaya.
Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al yusri yusra, inna ma'al yusri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kanta ibn Adam, umekubali kumuoa binti Zubeda Saidi kwa mahali mliyokubaliana?
Ndiyo, nimekubali.
Kanta ibn Adam, umekubali kumuoa binti Saidi kwa mahali mliyokubaliana?
Ndiyo, nimekubali.
Kanta ibn Adam, umekubali kumuoa binti Saidi kwa mahali mliyokubaliana?
Ndiyo, nimekubali.
Nipende kuungana na familia kwa ujumla, kutoa kuwashukurani wote kwa maushirikina mlioyatoa tangu tulipopata hili yanga nani tatizo, tulipopata hili tatizo mpaka wa leo. Kwa kweli tunamshukurani kwa kweli wote, tunamshukurani sana. Yaani kama Mungu awabariki kabisa wote, muendelee na mioyo ya hivyo hivyo, tuwe tunatoa maushirikiano mazuri. Sasa nipende kutamka tu kwamba sasa kwa leo kwa kweli ndio mwisho wa matango. Leo ndio mwisho wa matango. Sasa tunafikia mwisho. Nafikiri sasa baada ya hapa tunawaruhusu sasa wale ambao tulikuwa pamoja wote mnaweza kuondoka, labda watabaki sasa wale wa ndugu tu, wale wa ndugu, wale watu wa karibu, mnawakaribishwa kuja hapa angalau kuendelea kuwatolea fariji, kuwafaraja, kuwafariji wafiwa. Bado muda upo, kwa hiyo mnawakaribishwa sana, mnakaribishwa mno. Kwa hiyo kwa leo kwa kweli mimi niwashukuru kama balozi wenu. Kwa kweli ubalozi wa Mzee Ngoroji, maushirikina ni makubwa sana, maushirikiano ni makubwa mno. Mimi kwa kweli binafsi mpaka na moyo wangu kwa kweli unanyerereka sana, yani mzuri.
Sasa wananchi wangu, nafikiri sasa hili lenyewe limeisha, tumeshalimaliza. Mimi sasa niombe lizawa yenu niruhusu tu niende kwenye majukumu mengine kule. Unajua sasa hivi na makampeni yanaendelea. Sasa sisi wanasiasa kwa kweli, kwa kutulia sasa hivi kutulia ni ngumu sana. Kwa hiyo ninawaomba sana mimi niweze kuondoka, niwaache kidogo nikaendelee na majukumu kule. Si unajua tena Tanzania yetu hii mitano tena kwa mama jamani. Sisi wanasiasa bwana, haya tunaenda nayo tu hata kwenye matukio ya hivi. Kwa hiyo tarehe 29 ile ya mwezi wa 10 msije mkasahau. Msije mkasahau kwenda kuweka kafe makali pale mitano tena kwa mama. Kwa hiyo mimi niwaache, mimi ninaondoka, lakini wanafamilia pamoja na wale wafarikiwa wale wengine tuko pamoja sana. Asanteni sana.
Mapenzi yo mapenzi, unayempenda kupendi. Mapenzi haya, mapenzi yo mapenzi, unayemtaka kutaki. Mapenzi mabaya, mwenyewe likufanya chaguo, kumbe mwenyewe nawe una chaguo lako. Mapenzi mabaya, mapenzi yo mapenzi, unayemtaka kutaki. Mapenzi mabaya, mwenyewe likufanya chaguo, kumbe mwenyewe nawe una chaguo lako. Mapenzi mabaya, tena nikakuweka moyoni, kumbe mwenyewe nawe una mtu wako. Mapenzi haya, nilipambana kwa kila hali nipate mali yako, nikamwacha mama, yalonikuta aibu kwangu, maumivu yamejaza moyo wangu. Mjinga mimi, o mapenzi, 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 mapenzi mabaya, o mabaya, mapenzi, mapenzi, mapenzi mabaya, o mabaya.
Acha mpenzi wangu.
Mapenzi yo mapenzi, unayempenda kupendi. Mapenzi haya, mapenzi yo mapenzi, unayemtaka kutaki. Mapenzi mabaya, mwenyewe likufanya chaguo, kumbe mwenyewe nawe una chaguo lako. Mapenzi mabaya.
Mansuri, acha mbona Hem, nyanyuka. Wewe unajininginiza. Yeah? Uko sawa? Mbona unajininginiza ndugu yangu, kijana wa kazi, unajininginiza kwa nini? Eh? Kwa nini umechukua uamuzi mbaya hivi? Eh? Unataka unipunguzie mimi kura za tarehe 29 Oktoba wakati naitegemea sana kura yako. Mansuri, wewe kijana wangu, jembe langu la kazi kabisa, unachukua uamuzi wa hivi ndugu yangu. Nilikuwa nakuamini mno. Mimi nikwambie jambo moja. Mchongoma huwa unautii upepo kwa kuinama mpaka upepo mkali, yani ule upepo hata kama ukivuma namna gani, ule upepo ni mkali mno, ila mchongoma unainama. Baadaye upepo ukipita, ule mchongoma unasimama. Ule mchongoma hauwezi kukatika hata siku moja. Hebu kuwa mchongoma bana. Unakuaje dhaifu hivyo Mansuri? Simama imara, wewe ni jembe langu. Nakutegemea.
Na maana usilie.
Na wewe unaacha madeko mwanangu, wewe si mtoto wa kiume kabisa.
Unataka nipumzikie wapi? Naweza kudakia kwa mama.
Yaani wewe unatakiwa ukatafute pesa, sio unakaa tu kwenye miguu ya mama yako mwanangu.
Naenda.
Ah, halafu mwanangu, nataka niwaambie kitu watoto wangu na wewe Jaki. Hivi mnajua nimewalea kwa tabu sana. Baada ya baba yenu kunitelekeza, kapata mwanamke mwingine, nimeteseka sana na nyie, hasa wewe. Yaani ninakusihi sana mwanangu, hii dunia, yaani usikurupuke sana, kuwa makini na mzazi wako, kwa sababu nikiangalia sasa hivi najisikia hali yangu ya afya sio, haiko sawa. Kwa hiyo ninawaomba sana, yaani mpendane, sitaki ugomvi, sitaki mfarakane. Yaani naomba kama nilivyowalea kwa upendo, na nyie mwishi kwa upendo. Eti kijana wangu, Mlee dada yako eti.
Siku ndikorofi mimi yako.
Yangu ndo wayo watoto wangu.
Natambua nimekosea sana Mansuri, na wala sikustahili hata kusogeza uso wangu mbele ya macho yako. Nimetambua wewe ni mwanaume wa pekee uliyekuwa unanipenda kwa dhati, na hapa unavyoniona nimekuja hapa, nimekuja ili tuweze kuishi wote. Najua ni vigumu kunielewa haya ninayozungumza, lakini tambua kila kinachotokea kimepangwa. Huenda yote yalitokea ili niweze kugundua ni mwanaume yupi aliyekuwa ananipenda kwa dhati. Nimegundua kuwa wewe ni mwanaume ulikuwa unanipenda kwa dhati. Ninaapa kuishi na wewe katika hali zote za maisha, iwe hali nzuri au hali ngumu, nipo tayari kuishi na wewe.
Labda niseme kwamba nashukuru kwa kila kitu.
Kila kitu mimi nakishukuru, kila kitu, kwa sababu huenda akawa ni Mungu kama jinsi ambavyo umesema. Sina budi ya mimi kushukuru. Mimi nashukuru. Nashukuru sana kwa sababu kama ni mipango ya Mungu na Mungu ndo kaamua, mimi nakushukuru. Wala sina la kufanya kwa sababu kwa hakika ninakupenda sana. Yaani fahamu kwamba mimi ninakupenda wewe mwanamke. Nakupenda sana. Sintokuwa na ujasiri wa kusema kwamba usije au uchukue begi lako uondoke. Sintokuwa na ujasiri huo. Karibu nyumbani. Lakini tu fahamu kwamba mimi hapa nyumbani nimebakiwa na dada yangu tu, ndio nipo naye, naishi naye. Mimi nikuombe tuishi naye kwa wema. Ishi naye kwa wema. Fahamu kabisa kwamba amekuwa na hana mume. Mungu atakapomjalia ataolewa, ataondoka, utabaki unaishi wewe na mimi. Ishi naye kwa wema sana dada yangu. Karibu. Karibu sana.
Mapenzi yo mapenzi, unayempenda kupendi. Mapenzi haya, mapenzi yo mapenzi, unayemtaka kutaki. Mapenzi mabaya, mwenyewe likufanya chaguo, kumbe mwenyewe nawe una chaguo lako. Mapenzi mabaya, tena nikakuweka moyoni, kumbe mwenyewe nawe una mtu wako. Mapenzi haya, nilipambana kwa kila hali nipate mali yako, nikamwacha mama, yalonikuta aibu kwangu, maumivu yamejaza moyo wangu. Mjinga mimi, o mapenzi, mapenzi, mapenzi,